Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa mara nyingine tena tunakutana kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kama ilivyoada, tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Wasiliana nao. Lakini pia nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi kunako Dukuzi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea kwa kupata notification. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, bajeti za kilimo mifugo kuongezeka. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali super ujenzi na uchukuzi, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, Dr. Mwinyi aonya wana CCM kutunishiana na wapinzani, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Kemikali zilizopo Mto Mara hazijavuka viwango watafiti, habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Makubwa zaidi yanakuja chini ya Rais Samia, habari inaendelea katika ukurasa wa nne. Lakini pia Habari Leo limeandika bilioni 1.8 za USAID kuokoa wasichana 400, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Dr. Mwinyi, mshikamano utatufikisha mbali, asema jumuiya ya wazazi tegemeo la CCM. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika kamishna awabana watendaji ZRB, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mlipuko wa gesi wa jeruhi 15 Uturuki, watumishi wa serikali waaswa kuepuka migogoro kazini, huku gazeti hili likiandika USAID kumimina neema ya trilioni 3 kwa NGOs. Undani wa taarifa hizi pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni mgogoro KKKT wazidi kuvuruga majimbo, hali siyo shwari, wakuu wa majimbo wagawanyika, kikao cha Dr. Shoo kumng'oa Askofu Mwaikali wa Dayosisi ya Konde. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi pia limeandika Jumapili ya leo kinachowavutia vijana kufunga ndoa na watu wazima. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi pia limeandika madaraja ya juu yalivyogeuka maficho uhalifu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika filta za magari hazina viwango. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mapya yaibuka ripoti ya uchafuzi maji Mto Mara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Huku gazeti Mwananchi habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni makala mbalimbali, nondo za mchungaji Hananja zinapatikana katika ukurasa wa 19, lakini pia maisha na mahusiano na Dr. Chris Mauki inapatikana katika ukurasa wa 16. Ongea na Auntie Betty inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika kona ya wazazi ni ukurasa wa 18, huku lishe bora ni miongoni mwa makala ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 13 wa gazeti Mwananchi Jumapili leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchafuzi Mto Mara, wataalamu watoa ufafanuzi wa kina, mganga mkuu wa serikali atoa angalizo matumizi ya maji samaki. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 17 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Nipashe limeandika AUAWA kwa risasi akidhaniwa mbwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3, sababu asilimia 90 wa Tanzania kupata chanjo ya Uviko 19. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Nipashe limeandika wakazi nyumba Magomeni Kota kuanza kupewa funguo kesho. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani Jumapili leo limeandika Yanga Azam zatoleana mapovu, habari inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni mkutano mkuu maalum, ni ramani ya ushindi CCM. Wasira Profesa Bwiza wazungumzia mkutano huo, wasema ni somo jingine kubwa CCM kwa vyama vingine. Aprili mosi 2022, mkutano mkuu wa CCM taifa na vikao vyote vitatajwa vitafanyika makao makuu Dodoma. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Rais Samia alipa mabilioni madeni wa kandarasi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo Jumapili ya leo limeandika Rais Dr. Mwinyi ataka wapinzani wajibiwe kwa kazi nzuri, si maneno. Habari ni katika ukurasa wa pili. Shaka ayaona makubwa zaidi kasi ya Rais Samia, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe Jumapili ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni ukweli uchafuzi mto Mara huapa. Profesa Manyere amwaga taarifa za kitaalamu kueleza chanzo. Sasa ruksa kula samaki kutumia maji ya mto kwa shughuli za kibinadamu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili pia limeandika tuchape kazi, katiba mpya si kipaumbele kwa sasa, kila kala, habari katika ukurasa wa 5. Wateja TUWASA wadaiwa zaidi ya bilioni 1, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Gazeti hili pia limeandika vifaa TEHAMA vya milioni 500 vyatolewa hospitali ya rufaa Mbeya, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani Jumapili ya leo, tukianza kwako litazama gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni CAF yaitega Simba, Pablo kuna kichwa, kambi anza kibabe. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo ujao, mechi ijayo ni Simba dhidi ya US Gendarmerie, kombe la shirikisho, Jumapili Aprili 3 saa 10 jioni kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika exclusive, dili ya Kotei Yanga lipo hivi, afunguka kila kitu, amtaja Hersi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Kim ana jambo lake kwa Jobu Mwamnyeto. Pogba Arsenal kuna kitu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kanu Goma kuondoka Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jumapili ya leo gazeti hili limeandika Oscar Oscar, ni kweli Steve Nyerere hafai, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia mtu wa mpira GSM Mo Dewji kuna nini, habari ni katika ukurasa wa 9. Mjuaji bifu Yanga laanza upya, habari inaendelea katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wa mbele limeandika Championship leo Jumapili ni African Lyon versus G Warriors, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia Jumapili ya leo ninalo gazeti Sport Extra lenye husema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele ni bado 10 tu, Yanga inatisha, Simba Azam zapewa onyo, Mayele ateka show, atabiriwa makubwa. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Jumapili leo. Sport Extra limeandika Pablo amtumia Adebayo kuwamaliza US Gendarmerie. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi ampa mkataba Saido Yanga. Wapinzani wa Simba CAF wataja siku ya kutoa da. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele amvuta Yanga winga AUC Vita. Morrison dakika 525 bila bao Simba Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika takwimu mbalimbali hapa za klabu ya Yanga 2021, 2022 na 2020, 2021. Imeandikwa mabao ya kufunga, mabao ya kufungwa, clean sheet, Ushindi, sare, kupoteza pamoja na point. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Na gazeti Sport Extra linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.